Halo mpendwa mtazamaji, kitu ambacho nataka kukwambia kwanza, nakupenda sana, nakupenda from my heart. Nimekuwa na mzigo mzito sana kwa kuhudumia watu, nimejikuta mtumwa, nikiona watu wanafunguliwa na kupona najisikiaga vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefunga nusu mwaka sasa, Mungu amenipa kibali cha kwenda Arusha. Watu wa Arusha mwanze kujiandaa, timu yetu itafika hapo Arusha kuanzia tarehe 7. Tarehe 7, unajua mimi nisifanyage jambo la kitoto. But watagawa hela Arusha karibu yote nzima. Watagawa ma t-shirt, watagawiwa maji ya upako ambayo nitayaombea. Watu wataanza kupona hata kabla mimi mwenyewe sijafika. Kwa hiyo hii nalitoa, kwa hiyo watafanya ile kazi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa mchana. Ijumaa mchana nitakuwa nikiwasili Arusha, na Ijumaa usiku saa 12 tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Guess what? Unajua ni mkesha wa nini? Ni mkesha wa kuwazika wachawi. Niulize kwa nini? Ninayo haya ya kukwambia. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka na Lawi, usimwache mwanamke mchawi aishi. Nami nasimama na kauli mbiu moja ya kwamba Tanzania bila uchawi inawezekana, Arusha bila uchawi inawezekana, na wewe hapo bila kurogwa unaenda kwa tajiri. Kwa hiyo Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 7 tutakutana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Ijumaa kuanzia saa 12, na nitafurahi pia sana kukutana na mtu mzito sana Mheshimiwa Paul Makonda, na kukubali tano yako ya hata kabla sijafika tano hiyo hapo nakupatia. Kwa hiyo ningeomba kabla sijafanya chochote, ikiwa Mungu atapenda, ningeomba nikuone. Ninajua Mungu atatupa wakati. Nimeona jitihada anazozifanya. Juzi hapa nimemwona ameita watumishi anapokuwa anafanya kampeni kwa ajili ya uponyaji. Amefanya vitu vingi na kuja kumuunga mkono. Tusimame na wana Arusha ili kazi ya serikali isimame na Mungu aibariki nchi yake. Ijumaa, nairudia tena, Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024 saa 12 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, nitakuwepo hapo. Get tuned.
Kwa majina naitwa Mwarabu Selemani Mirundi. Nipo hapa kwa ajili ya KIBOKO ya WACHAWI, Pastor Dominic KIBOKO ya WACHAWI, kwa sababu amenipa ajira hapa ofisini, na mimi nikiwa kama ni mlinzi nasimamia swala la ulinzi hapa ofisini kwa KIBOKO ya WACHAWI. Nadhani wiki hii inayoanza ya mwezi huu wa 7, kesho ni tarehe 1 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 7, kutakuwa na tukio kubwa sana pale mjini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na hilo tukio litakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni tukio la mkesha, Ijumaa kuamkia Jumamosi. KIBOKO ya WACHAWI watakuwa pale, na nadhani watu wote wa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Arusha, kutoka Manyara na baadhi ya mikoa jirani, na wengine wanatokea Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga. Naamini kabisa Sheikh Amri Abeid itakuwa iko nyomi ya kutosha kuja kumfuata KIBOKO ya WACHAWI. Na KIBOKO ya WACHAWI ana jambo dogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.